Atakuja kukudanga mpaka wewe na kukudangua. Alafu kuna kitu kingine hapo sikielewelewi. Sawa eh?
Sawa.
Nataka nijue kwanza. Alafu kwa nini anamzaa sana Sofi? Au lao moja? Lakini kaka samani, sio kwa ubaya. Tunajenga, sawa eh? Sofia ni malaya. Tena ni malaya.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Na pia nashukuru sana kwa ushauri wako.
Namchunguza sana mke wako Alafa, kwa nini namuulizia? Lakini siwagombanishi au anadanga wote.
Oh, nilifanyaga yote ili nimridhishe, mapenzi kayote, lakini bado hakujali, hakujali. Slay. Yeah. Oh, naonaga macho ila moyo
Karibu baby, katika sehemu ambayo ulikuwa nalalamika sijakuleta tu enjoy.
Asante.
Okay, key the point ambayo umetuleta hapa, sijui umebadilishwa na nini sasa hivi na kushangaa ghafla umebadilika, hata kuingia ndani kwako unanizuia getini. Sikukuelewa kiukweli, niliondoka pale siku ile, akili yangu ilikuwa haijatulia kabisa. Sijui ni nini kinakubadilisha, unaweza kunielezea?
Oh. Kwanza samahani sana kwa ile siku. Unajua nini baby? Mimi nilikuwa busy sana. So nilivurugwa, nikachanganyikiwa, afu umenisurprise tu, yani sikuwa na appointment na wewe. Kwa hiyo biashara ilikuwa inanichanganya sana. Vitu vingi vilikuwa vinanivuruga pale. Kwa nitangulize tu samahani. Na kingine, unajua kwenye biashara unatakiwa wewe mwenyewe mwenye biashara unatakiwa usimame mbele ili isiyumbe. Ukisema utegemee wafanyakazi eti watakusaidia muda wote, wafanyakazi wafanyakazi, unajikuta wanakupiga, unafeli kwenye maisha, mambo hayaendi bila kusimamia mwenyewe. Sorry kwa kitu kile nilichokufanyia pale.
Okay, fine, lakini sidhani kama kazi inaweza kaa bora sana kuliko mtu ambaye unampenda kutoka moyoni. Unashindwa kumpa time mtu unayempenda kwa sababu ya kazi, hai make sense. Japo hata nusu saa, unajua anagharamia kiasi gani kwako? SASAMPA anatoa kiasi gani kwako? Unajua naipataje SASAMPA na kugharamikia wewe? Jaribu kuwa na huruma, jaribu kuwa na utu. Thamini mimi ninayekuthamini. Unataka upendejwe? Nikuthamini vipi? Nikupe dunia umiliki?
Yaani leo ung'ae utakate hasa.
Eti eh? Unanitekenya.
Si unajua ninavyokupenda mpenzi.
Hata mimi pia. Na usoni.
Fumba macho. Na uoga wako muoga.
Sabuni inawasha.
Baby. Haya, moja basi.
Hujanipashia hata moto.
Ah, wewe mwenyewe ndio umekataa. Na joto lote hili jamani, kupashia maji ya moto wewe uogope. Haya, lete mkono sasa. Ulivyo na mikono mirefu sasa. Ah, wewe bwana, ah, mimi sitaki bwana. Unanisisimua. Ona sasa, lete mkono mwingine.
Maji baridi.
Eh, wewe si umekata maji ya moto mwenyewe.
Alafu umeweka mdalasini umwe.
Sio unavunukia jamani.
Ndio.
Niambie. Unaonaje hapo?
Okay baby, nimekuelewa. Mimi sina budi ya kusema tu samahani kwa ile siku, kwa sababu nilivurugwa, nilikuwa na mambo mengi. Si unajua mjini mwanamke kupambana, mwanamke unatakiwa upambane upate pesa, pamoja unanihudumia, unanifanyia kila ninachokihitaji, lakini sasa Natakiwa na mimi mwenyewe nipambane baby. Ndio maana nilikuwa busy.
Pamoja.
Sorry.
Okay, ili nikusamehe. Tumekuja leo kufurahi, kurefresh mind hapa. Ningependa leo tule, tunywe, after then tulale hapa hapa mpaka asubuhi. Nitagharamika vyote, chakula, vinywaji, mpaka lodge.
Tulale. Tutalala? Mbona sikuwa na hiyo ratiba lakini kwa sababu
No, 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 listen.
Mungu wangu. Lakini baby, mimi unajua sijajiandaa. Unajua vile vitu unatakiwa mtu ujiandae kwa mahaba. Unajua tena na unanijua mambo yangu mimi.
Hapana, sitaki kusikia hicho kitu. Mimi nimetoka mbali kwa ajili yako. Kwa kama nimekuja kwa ajili yako, sitaruhusu urudi nyumbani kwako kulala. Tutalala wote mpaka asubuhi na tutakunywa, tutakula. Kwa kifupi, tumekuja kuenjoy wote. Understanding?
Okay, sawa. Hiyo haina shida. Nitajua jinsi gani napambana mwenyewe huko nyumbani kusakaaje. Tutabaki hapa, tutaenjoy, utafurahi, si ndio?
Hapana, nakupenda mpenzi wangu.
Napenda pia. Don't worry.
Tuendelee.
Oh, baby, baby, miwani yangu milioni 2.
Usijali baby, niko kwa ajili yako.
Nimepasuka kidogo.
Usijali, nitanunua nyingine.
Asante baby. Sasa ile nyingine.
Yeah.
Asante.
Hey! What is this? Huh? Unafanya nini? Nini kinaendelea?
Sio nikogesha.
Wewe nakukogesha? Hey, Mungu wangu. My God. Ni kitu gani? Yeah. Aka? Wewe nakukogesha mimi? Mimi nakukogesha wewe? Kijana, nimekuwa kuwaje? Umenifanya nini mimi? Look at me. Up and down. Naweza kukogesha wewe? Eh? Umenifanya nini wewe? Eh? Hey! Uchawi upo. Mimi nikukogeshe wewe Kigagula? Amka, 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 amka. Amka! Ondoka. Eh? Ondoka.
Ndani.
Baba ondoka. Ndani kwa nani? Ndani kwa nani? Wewe ndani kwa nani? Wewe ondoka bwana wewe. Ah, uchawi upo. Ah! Hii ni nini? Imewezekanaje? Mimi na wewe. Ondoka, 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 ondoka. Hivi unanielewa? Nimesema ondoka. Kigagula mkubwa. Mimi nikuogesha Kigagula? Ondoka nisikuone kwenye macho yangu. Hivi hunielewi? Ni nini jamani? Mimi kisoka wa kwenda kuishi na yule. Uchawi upo. My God.
Oh my Lila, yeah. Oh my Lila, yeah.
Niambie kizabizabi nao za huko.
Poa. Nzuri.
Haya, nipe maubuyu ya huko, maana nilikuwa natamani sana nipate ubuyu kutoka Morogoro.
Hakuna jipya.
Hakuna hata jipya. Unataka kuniambia umerudi, yani hata uelewi, si ndio?
Yaani dada, ungejua jua la huko hata usingekuwa unaniambia mada hizo.
Usiniambie Sofi, kwa hiyo ile hela ambayo nimekutumia wewe, mimi nikajua ni nauli ambayo unataka kwenda yani sehemu nyingine ukatafute mambo ya SASAMPA, kumbe ilikuwa nauli ya kurudia huku.
Dada, yani kifupi kule jua linawaka. Yaani kuna jua mara 10 bora hata hizo mesha ningekuwa nazipigia hapa. At least 100 200 ningezishika. Kule hela napata wapi dada? Alafu isitoshe ni mjini kule.
Umeshazingua. Siku nyingine ukiona kama mambo yako hayafai, basi usio unaenda. Sio tu unaenda unarudi hapa una hela, una hela kila siku mimi nikulishe. Wewe mwanamke nitakulisha mpaka lini?
Blaza,
Ndio.
nimekusimamisha hapa na maongezi na wewe kidogo. Naomba unielewe na unisikilize. Tabia ya kuja nyumbani na kuanza kumsumbua mke wangu naomba ife.
Kumbe unamuongelea Agi. Kwa blaza unashinda hata kujiongeza kwamba mimi ni nani yake Agi. Yule ni mzazi mwenzangu eh. Kuja pale nyumbani lazima nije kumuona mtoto.
Kwa hiyo nataka uniambie mahusiano yako na Agi mimi nishindwe kuja kumuona mtoto? Eh? Hapo unakuwa unakosea, alafu wewe sio binadamu. Hata kama yule una mahusiano naye yule mwanamke, kumbuka pale mimi nina mwanangu. Eh? Wewe upo tayari unataka nipoteze damu yangu kisa wewe una mahusiano naye? Hilo ni jambo la kawaida bwana, siwezi kulikubali.
Unasemaje wewe? Ni hivi brother, ziko sehemu sahihi za wewe kufanya ili uweze kumuona mwanao. Kwa hiyo umeona njia rahisi ni wewe kuja nyumbani kwangu. Hivi unajua unatengeneza picha gani kati ya wewe na mke wangu? Ni hivi, mimi nimeshakwambia sihitaji baadaye familia zetu ziingie kwenye mgogoro. Kwa hiki unachokifanya mimi sikitaki. Kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mke wangu. Alikuwa wa kwako, sasa hivi ni wa kwangu.
Mimi sikutegemea kama nitaenda kukutana na hali hiyo, lakini dada,
Ukutegemea nini Sophie? Hizo ndio biashara zako ambazo mimi na wewe tunagombana hapa nyumbani kila siku. Wewe mwanamke kila siku nitegemee mimi kweli Sophie inakuja?
Mimi sikujua kama wale wababa watanifanyia kitu kama hicho dada, lakini
Sasa sikiliza nikwambie. Siku moja hapa kuna rafiki yako amekuja. Sijui anaitwa nani? Mungu wangu nimesahau. Ngoja kwanza. Dada huyu anaitwa nani? Maana aliniachia namba zake. Anaitwa Arafa. Si unamfahamu Arafa?
Alafa?
Eh.
Alafa alikuja hapa?
Alikuja hapa alisema anakutafuta.
Alikuwa anataka nini?
Alikuwa anakuulizia, amesema wewe ni rafiki yake, amekumisi muda mrefu.
Ah, subiri dada, nakuja.
Wewe oya, narudi na hela uko tuletee uenda wazimu wako kuniambia kila siku una hela Sophie.
Nakuja, nakuja dada. Usijali, nakuja.
Nakwambia utanijua mimi nani, nitakukomesha. Siwezi kuchezewa.
Nyumbani pale sitaki tena ufike. Naongea kwa upole, lakini next time ukiniona basi nitakuja kwa sura nyingine tena. Sawa? Wewe huwezi jua mimi na yule mwanamke tunaishi vipi, na huwezi jua mimi na yule mwanamke nimepambana naye kiasi gani. Kama dhama zilikuwa za kwako, basi zimekwisha. Hizi ni zama zangu mimi. Nakwambia tena bro, sihitaji familia zetu ziingie kwenye matatizo. Ni hivyo tu, sitaki kuona ukiwa unakuja nyumbani.
Yaani umesikia brother? Hayo maneno yako ni maneno ya kawaida sana. Huwezi kunitisha. Yaani unitisha eti niogope, yaani niache damu yangu inateseka au hata mtoto anaumwa nisije kumuona. Yule Agi mimi alikupo ni mke wangu na ana damu yangu na nitamuona sehemu yoyote. Kwa hiyo huwezi kunitisha. Hayo maneno yako mimi ni ya kawaida sana.
Oh, kwa hiyo unatamba sivyo? Sasa ni hivi, wewe endelea kutamba kama hivyo unavyotamba, lakini ukija kuingia kwenye 18 zangu tena, I say utaniona mbaya bro.
Wewe kwani nani bwana? Yaani mimi nimisi mwanangu afu nisije kumuona. Alikwambia nani? Kuja nitakuja. Yaani mambo mengine watu wana mambo sijui ya vijijini bwana.
Yeah. Oh.
Sofia, ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Unajua nilikuwa na wasiwasi na wewe.
Nipo, ni changamoto tu za maisha.
Changamoto hizo ambazo hazikupi manufaa ni changamoto gani?
Ndio hivyo Arafa.
Sikiliza Sofia, hayo maisha unayoishi hayakufai. Unahangaika sana shoga yangu, eh? Kwenye magesti, sijui kwenye manini, kwenye mikoa ya watu ya kila aina. Hao wanaume unaohangaika nao, ipo siku watakuua. Hawana faida yoyote na hawakusaidii chochote. Hebu angalia mimi rafiki yako sasa hivi nimeolewa, najistiri, eh? Nakaa na mume wangu safi kabisa.
Arafa, wewe unajistiri kwa sababu upo na mume. Mimi nijistiri, nimstirie nani sasa? Sina mume. Unataka nitulie, nitaishije Arafa? Na mimi sio kufanya hivi napenda. Sipendi haya maisha mimi.
Sawa, sikiliza shoga yangu Sofia, kwa sasa hayo yote achana nayo, ila nishaongea na mume wangu na amelizia kukaa na wewe nyumbani kwangu. Kwa mambo yote, kurukaruka, kuhangaika, nini, achana navyo. Alafu pia kuhusu Katete, mimi nilishaongea naye, ila naona kama moyo wake unaenda kuliziwa kurudiana na wewe. Sasa basi, Wewe inabidi kwa sasa utulie, ujirekebishe, uwe binti mstaarabu ili Katete asivunjike moyo wake, azidi kukupenda zaidi.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Basi mimi nilikuwa naenda sokoni, lakini nimegairi. Twende nyumbani.
Sawa.
Aya.
Nisikilize wewe. Unanifanya mimi mwendazimwe. Huyu mtu wako simtaki humu ndani. Sijui umenielewa?
Kwa nini unataka kumuona Sofia mume wangu? Eh? Wakati wewe ndo nilikuomba Sofia aje tukae naye humu ndani. Si ulikubali?
Nilikubali kwa sababu nilikuwa sijui mbinu zenu mlizokuwa mnazifanya. Ina maana wewe na Sofia, ina maana mnafanya biashara moja au kuna issue wewe na Sofia mnazifanya?
Ishu gani? Eh? Tunazozifanya na Sofia, ishu zipi?
Aha. Sofia ni malaya. Ina maana wewe umeingia kwenye grupu la kujiuza.
Kwa mimi ni malaya.
Sasa sikiliza. Wewe unanipenda mimi? Utachagua vitu hivi, uende kwa Sofia au uishi na mimi. Na kama unaishi na mimi kwa masharti.
Sawa.
Sharti langu mimi, sitaki tena nikuone na Sofia. Endapo nitakuona na Sofia, mimi na wewe basi. Sina maamuzi tena na wewe. Sijui umenipata? Na kama umeshindwa kumtoa, wacha niende mwenyewe
Basi mume wangu, nitaongea naye Sofia mimi mwenyewe kiustaarabu tu na ataondoka. Sitaki kuharibu mahusiano yangu mimi na wewe. Na kuomba mume wangu.
Nilijua natengeneza furaha,
Simtaki. Simuhitaji.
kumbe nachochea moto, moyo umejenga majeraha, anapakariki joto, yani sio demu ni kichaa, anapenda maokoto, upendo mizima hayo wakitaa. Penzi langu changamoto, nilifanyaga yote ili nimridhishe, mapenzi kayote, lakini bado.